Mtoto. Ah, ah. Nah. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, ngozi, nywele na vitu kama hivyo, hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So guys, leo tunaenda kujaribu kutengeneza face mask au mask kwenye uso kwa kutumia kiini cha yai au kwa maneno mengine egg yolk. Well, mimi binafsi sijai kujaribu maski na nimeona watu wengi wengi sana wakifanya, wanasema inasaidia kutoa makunyanzi, inasaidia kufanya ngozi iwe na moisture, inasaidia vitu vingi kwenye ngozi, na leo nataka nijaribu mbele yenu kuifanya hii mask. Sijui kama nitaweza. Oh. Umewahi kula yai bichi linapokuwa vile na nani na kichefuchefu, alafu unataka leo nipake usoni alafu nikae hivyo hivyo. Oh my god. Maana umeambiwa baadaye hii mask unatakiwa usinawe uso na sabuni, unatakiwa unawe uso na maji ya kawaida. So sijui kama nitaweza, let's try na tuone ni ina faida au ikoje kwenye ngozi. So let's get started. So wapenzi, ingredient ya kwanza ni hii hapa, yai. Na kwenye video zangu zilizopita nimewahi kufanya mask ya kutumia yai, ila sikutumia kiini, nilitumia egg white. Egg white ni ile ute ute mweupe wa kwenye yai. So leo we are reversing, tunafanya na kutumia ile cha njano, kile cha kiini cha yai. Okay? So ingredient yetu ya kwanza penzi ni hii hapa, and wamesema pia kwenye hii face mask unatakiwa uchanganye hicho kiini cha yai na mafuta ya mzaituni au olive oil. Kwa wengi mnavyofahamu, olive oil ni watu wengi tunatumia kwenye vitu vingi, kutibu, kunini. So wanasema uchanganye na olive oil. Nina olive oil yangu hii hapa ambayo huwa natumia. So hii hapa extra virgin olive oil. Alafu pia wanataka tuchanganye na asali. So pia nitachanganya na asali kwenye hii mask. Oh my god. Hivi itachanganyika kweli? I don't think so. Sijui, lakini emu let's try tuone. So tuanze kwa hamna. Okay, tuanze kwa kupasua ile yai letu na kutenganisha kiini pamoja na egg white ili tuweze kuwa na kiini peke yake. So kiini cha yai wapenzi, hichi hapa. Nimeshakitenganisha pamoja na egg white yake. Then tunaanza kuchanganya vitu vyetu vya kawaida. Hii hapa, kinanuka nyinyi, yai linanuka eti. He, napakaje? Sijui lakini. And then tunaanza kuchanganya hii hapa olive oil. Wamesema wanachanganya matone machache. Oh. Hiyo inatosha. And then tunachanganya asali. Nina asali yangu hapa.
Shusha kidogo sasa.
Hii hapo. Hiyo ni asali yangu, nimechanganya matone machache ya asali. And then nakoroga ili iweze kuchanganyika vizuri. Koroga, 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 koroga. Guys, inatisha. Kwanza napaka kutumia nini? Mikono? Ila wale walipaka na mikono. Hem, tupake na mikono. Photo protocols. Ila mikono tukue misafi, right? Yeah. So nachanganya hapo wapenzi.
Pandisha juu kidogo.
Actually mchanganyiko unachanganyika. Nilikuwa nafikiri haitochanganyika. Ila kwa muonekano inachanganyika, yani totally completely inachanganyika wala haina shida. Okay, imechanganyika completely. Sijui kama mnaweza kuona wapenzi, ila yani umeona? Yani haina bumps wala haina kitu chochote. Yani imechanganyika vizuri kabisa sana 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 sana. So tupake. Kwa kweli kushika na mikono mnisamee. I can't. Mbona tunakanda unga wa chapati wa mandazi tunashika mama yai na mikono. Anyways, napaka. Tajua yenyewe. Okay. Mbona iko very soft? Okay. Let's Kweli, yani hali feel kama yai, ina feel kama napaka sijui nini niseme. Yani kitu fulani kizuri kinyama yani kwenye ngozi yani. Okay, this is not what I expected. Ni nzuri sana for real. Na harufu imepotea, sijui kwa sababu ya honey harufu imepotea. Sisikii harufu mbaya. Na pia hai feel vibaya wakati unapaka. So tuone matokeo yake baadaye. So guys, kama mnavyoona nimeshapaka mask yangu usoni na inakauka haraka sana, imeshaanza kukauka kauka hapa. So tutasubiri ikauke kabisa completely. Wamesema subiri ikauke completely, iwe kama inabanduka banduka hivi. Ila for real ina feel vizuri hadi hapa nilipopaka, haina shida yoyote and it feels good kwenye ngozi. So tusubiri ikauke and then tutarudi kuona jinsi ambavyo imekuwa. So guys, oh my god, imekauka kama mnavyoona. Hapa nimejilazimisha sana kuongea. Na. So as you can see, ikikauka inakuwa hivyo kama inabanduka banduka. Tofauti yake nachekesha? Tofauti yake na hii, tofauti ya hii na ile ya kutumia egg white au ya kutumia ile nani nyeupe ya yai ni kwamba ile nyingine inafaa kubandua. Hii haifai kubandua. Ukibandua inapukutika hivi. Inakuwa kama mafuta mafuta. Yaani inapukutika. Haibanduki hii inapukutika yenyewe. So ile egg white inafaa kubandua, na hii ni kwa sababu hii kiini cha yai kimejaa sana mafuta, ina fats sana kuliko ile egg white. Kwa hiyo mafuta mafuta yale yanakuwa hayafai kubandua. So guys, hii mask mimi ninge recommend kwa mtu mwenye ngozi ambayo ni kavu, sio ngozi ya mafuta, kwa sababu hata hapa ninavyobandua, yani tuseme hapa hivi nikibandua hivi hapa, nisameni konjo. So kama hapa nikibandua hapa, ngozi yangu ya ndani haiwi kavu. Yaani tofauti na ile kutumia I mean kutumia egg white. Ukitumia egg white ukibandua hivi ngozi inakuwa kavu. So ile inafaa kwa mtu mwenye oily skin. Hii hapa ukipaka, ukibandua hivi ngozi inakuwa na unyevunyevu sana. Yaani sana, yaani inakuwa ina moisture nzuri, inakuwa haijakakamaa. Kwa hiyo hii inafaa kwa mtu mwenye ngozi kavu. Kama una ngozi ya mafuta, I don't recommend sana kwa kutoa makunyanzi. It's better wewe utumie ile ya kutumia egg white badala hii ya kutumia kiini. So baada ya hapa wapenzi, naenda kuosha uso wangu na maji ya kawaida, sio na sabuni. Unaenda kusuuza tu na maji ya kawaida, halafu unapaka moisturizer yako. And I'm going to wash my face.